Assalamu alaikum na hujambo popote ulipo, imetimia saa 1 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2019. Nikitumai siku yako imekuwa ya kufana zaidi. Karibu kwenye Nanga ya Jahazi. Mimi ni Shabaan Francis, na tukianza na habari zetu za tanzia ni kwamba mbunge wa Kibra Ken Okoth ameweza kufariki. Okoth aliyekuwa na umri wa miaka 41 alikimbizwa Nairobi Hospital usiku wa kuamkia leo akiwa katika hali mahututi na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Mnamo Machi mwaka huu, Okoth aliwaambia Wakenya kwamba alikuwa anaugua saratani ya utumbo mpana, yani kwa kimombo colon cancer, iliyo katika awamu ya mwisho isiyokuwa na matibabu. Mbunge huyo alijitokeza hadharani kwa mara ya kwanza siku 10 zilizopita baada ya kurejea nyumbani kutoka nchini Ufaransa alipokuwa akipokea matibabu. Alihudhuria tamasha ya muziki ya Kibra iliyoandaliwa katika shule ya wasichana ya Moi jijini Nairobi. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kiongozi huyo kuonekana na hadharani. Aidha, Wakenya wamekuwa wakimtumia ujumbe za heri njema Okoth huku akimtaka afueni ya haraka. Taarifa yake ya Julai 16 mwaka 2019 kwa vyombo vya habari, Rais Uhuru Kenyatta alimtaja kiongozi huyo kama kielelezo kwa Wakenya kutokana na jinsi amekuwa akipambana na maradhi hayo ambayo ameugua kwa muda mrefu. Baadhi ya viongozi ambao wametembelea ni pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga na Jaji Mkuu David Maraga miongoni mwa wengine. Kama Radio Jahazi tunasema makiwa kwa familia yake na marafiki kwa ujumla.
Unasikiliza Nanga ya habari za Radio Jahazi.
Na katika kaunti ya Kilifi ni kwamba hatua ya serikali kuwatia mbaroni maafisa wakuu katika wizara ya fedha akiwemo Waziri Henry Rotich na katibu wake Kamau Thugge imeungwa mkono na baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Kilifi wakidai kuna haja ya serikali kukaza kamba hata zaidi ili kuwanasa wote wanaohusika. Akizungumza kule Goshi kwenye wadi ya Kakuyuni wakati akisambaza mabati 1000 kwa wahanga mafuriko eneo hilo, mwakilishi wa wadi hiyo Nixon Mramba amesema hatua hiyo inatokana na ushirikiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga maarufu kama handshake.
Naiunga mkono na sasa nimeanza kuona matunda ya ile handshake. Kwa kweli huyu rais wetu alikuwa amezingirwa kiasi kigumu sana, na lau kama sikushikana na Raila hata sidhani kama tungefikia hapa tulipo, kwa sababu kwenye serikali kuna wale wanamuunga rais kwenye hivi vita vya kupambana na ufisadi na kuna wale ambao wako kinyume na yeye, lakini kwa sababu ya Raila Amolo Odinga ninaamini ndiyo maana tumefikia pale tulipo.
Aidha, mjumbe huyo amemrai Rais Uhuru Kenyatta kuendeleza vita dhidi ya ufujaji wa fedha za umma, akidai vita hivyo havilengi mtu binafsi wala kabila fulani, akihoji kiongozi yoyote atakayehusika sharti akabiliwe kisheria na mali hiyo iweze kurejeshwa serikalini.
Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Rais, nakuunga mkono 100% na usiwe na hofu kwamba vita hivi vinalenga mtu. Hivyo basi namwambia Mheshimiwa Rais, endelea hivyo hivyo, na kama kuna mwingine mkubwa zaidi ya huyo Rotich, pia na yeye aende ndani. Na Wakenya tuko, ile mali yote iliyoibwa irudishwe iwe mali ya serikali.
Kauli ya Mramba inajiri siku chache tu baada ya viongozi hao kufikishwa mahakamani na kukanusha mashtaka yote yanayowakabili, huku mahakama hiyo ikiwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 50 na mdhamini wa kiasi kama hicho ama pesa taslim shilingi milioni 15.
Unasikiliza Nanga ya habari za Radio Jahazi.
Na kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli ametoa wito kwa waajiri kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika vita dhidi ya ufisadi. Atwoli akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa muungano wa waajiri FKE amesema kwamba iwapo ufisadi utakabiliwa, uchumi wa nchi utaimarika hata zaidi. Atwoli amesema kwamba Kenya inaongoza katika ukuaji wa uchumi ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, na iwapo ufisadi hautakabiliwa huenda hali hiyo ikawa mbaya zaidi. Haya yanajiri huku tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC ikisema imepiga hatua kubwa katika juhudi za kurejesha mali ya umma iliyoibwa kutoka humu nchini. Akiongea na wanahabari, mmoja wa maafisa katika idara ya mawasiliano ya EACC Mark Warimo amesema kwamba katika kipindi cha miezi 5 iliyopita wameweza kufanikiwa kurejesha kima cha shilingi bilioni 2.7 kutoka kwa watu na mashirika mbalimbali humu nchini.
Unasikiliza Nanga ya habari za Radio Jahazi.
Na tukifululiza hadi kaunti ya Taita Taveta ni kwamba muungano wa wafanyabiashara wa vichinjio mjini Voi wameikosoa serikali ya kaunti hiyo kwa kuwatoza fedha kwa kila mnyama wanaomchinja, kando na kuwa wamelipa leseni ya kuendesha biashara hiyo. Wakiongozwa na Crispus Mwalumu, wafanyabiashara hao wamesema hatua hiyo inawanyima wawekezaji kuendesha biashara vyema kwenye kaunti hiyo, huku wakisisitiza kwamba sharti kuwekwa mazingira ambayo yatawavutia wafanyabiashara zaidi. Aidha, wamesema serikali ya kaunti hiyo haijatilia maanani mapendekezo yaliyotolewa na wananchi kuhusiana na ada wanayotozwa kuendesha wafanyabiashara.
Unasikiliza Nanga ya habari za Radio Jahazi.
Na katika kaunti ya Lamu, kamati ya kupiga msasa matumizi ya fedha katika bunge la kaunti ya Lamu limemuita mbele ya bunge hilo waziri wa elimu Lamu Paul Thairu sawa na maafisa wake ili kujibu tuhuma za ubadhirifu wa fedha katika idara yake. Hii ni baada ya kubainika kwa mwaka wa kifedha mwaka 2018 hadi mwaka 2019 fedha zilizotumiwa katika maendeleo kwenye idara ya elimu ni 6% pekee, kinyume na ilivyo fedha zilizotumiwa kwenye kulipia mishahara ya wafanyikazi sawa na marupurupu ikiwa ni 94%. Inadaiwa kwamba pia waziri Thairu idara yake imetumia milioni 3 katika kupeana mafunzo kwenye chuo cha serikali KSG, ila hawakutoa stakabadhi zozote za kudhihirisha matumizi hayo, huku wizara hiyo ikiamrishwa kutumia ama kuweza kutuma thibitisho hizo kwa muda wa masaa 24. Kamati hiyo inaongozwa na mwenyekiti wake Amina Kale ambaye ni mwakilishi mteule sawia na naibu mwenyekiti Fatima Chebwana.
Unasikiliza Nanga ya habari za Radio Jahazi.
Na hapa Radio Jahazi tunakuelimisha kupitia kwa vipindi vyetu, tunakuburudisha kwa muziki upendayo na tunakupasha yanayojiri kila baada ya saa. Ukishuhudia lolote tufahamishe kwa nambari 0798 329 612. Habari za kimataifa ni punde tu baada ya kitambulisho.
Habari za kimataifa.
Na katika habari za kimataifa ni kwamba wanafunzi wapatao 50 wa shule ya sekondari katika wilaya ya Mbale Mbale magharibi mwa Uganda wamelazwa hospitalini baada ya kuvuta hewa ya gesi za kutoa machozi. Wanafunzi hao walihusika katika mapigano yaliyoibuka baina ya shule za sekondari za Mbale Secondary School na Mbale High School kutokana na uhusiano wa kimapenzi. Inadaiwa kuwa wakati wa ghasia hizo polisi waliamua kufyatua mabomu ya kutoa machozi katika shule ya sekondari ya Mbale yaliyowaacha wanafunzi na walimu hao wakikimbia kwa ajili ya usalama wao. Wanafunzi waliojeruhiwa wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Mbale, Joy Hospice, Vienna Clinic, Mbale General Clinic miongoni mwa hospitali nyingine.
Unasikiliza Nanga ya habari za Radio Jahazi.
Na nikitamatisha katika habari za michezo ni kwamba katika habari za uhamisho msimu huu wa joto ni kwamba huenda Manchester United ikalazimika kumsajili beki wa Leicester City Harry Maguire baada ya Eric Bailly kuumia goti katika mechi ya kirafiki dhidi ya Tottenham mnamo Alhamisi. Tukisalia katika habari za klabu hiyo ya Manchester United ni kwamba inajiandaa kumnunua mchezaji wa Lazio na nyota wa kimataifa wa Serbia Sergej Milinkovic Savic kwa kima cha euro milioni 70 kuchukua nafasi ya kiungo wakati Mfaransa Paul Pogba endapo wataamua kuhama klabu hiyo. Hata hivyo, kuna tetesi huenda kwamba Pogba atasalia Old Trafford kwa mwaka mwingine mmoja, hatua ambayo huenda ikamnyima nafasi Milinkovic Savic. Na meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amepuuzilia mbali madai kuwa wanamlenga mshambuliaji wa Real Madrid Gareth Bale aliye na umri wa miaka 30 na kusisitiza kuwa kipaumbele chake kwa sasa ni kuimarisha kikosi kilichopo badala ya kununua wachezaji wapya. Vile vile Jurgen Klopp amefutilia mbali uwezekano wa kumsajili kiungo wakati wa Barcelona Philippe Coutinho mwenye umri wa miaka 27 ambaye aliondoka Anfield kwa kima cha euro milioni 142 mwaka 2018. Nayo Borussia Dortmund wanafanya mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji wa Barcelona Malcom kwa euro milioni 42. Kwingineko ni kwamba dhamani ya uhamisho wa mlinzi wa Spurs Todd Alderweireld ameongeza kwa kama mara dufu baada ya masharti ya mkataba wa euro milioni 25 kwa kumwachilia kiungo huyo raia wa Ubelgiji wa miaka 30 kufikia kikomo siku ya Alhamisi. Nayo Tottenham imeweza kuwasiliana na Juventus kuhusu usajili wa nyota wa kimataifa wa Argentina International mshambuliaji Paulo Dybala aliye na umri wa miaka 25 ambaye bei yake inayokadiriwa kuwa euro milioni 80. Meneja na wa Napoli Carlo Ancelotti ana matumaini klabu yake itaweza kumsajili mshambuliaji wa Colombia James Rodriguez aliye na umri wa miaka 28 kutoka Real Madrid msimu huu. Ni hapo tu kwa sasa, sina budi kutamatisha nanga ya jahazi ikiwa dakika 11 baada ya saa 1 kamili. Kumbuka unazidi kupata vidokezo kila baada ya saa. Itimia hapo saa 3 tutakuwa ukipata nanga ya jahazi kikamilifu. Na pia msikilizaji, kumbuka unazidi kutufuatilia kwenye mtandao wa kijamii ikiwa ni Facebook kama Radio Jahazi 87.7, Instagram ikiwa ni Radio Jahazi na Twitter handle yetu ikiwa ni @Radio Jahazi. Jina langu ni Shabaan Francis.